Baadhi ya viongozi wa kisiasa na wa mashirika ya wanaharakati sasa wameelezea hofu yao kuhusiana na hali ya ndege zinazowabeba viongozi humu nchini. Viongozi hao sasa wanataka uchunguzi wa kina kuhusu ajali ya helikopta ya KDF ya hivi majuzi, ambapo mkuu wa majeshi Jenerali mwenda zake Francis Ogolla alifariki pamoja na maafisa wengine 9 wa kijeshi.
Mambo ya air crashes ama air crash ni jukumu ya serikali. Serikali iko na mainjinia, serikali iko na udhabiti mwingi, serikali iko na wanasayansi. In fact, it is the government that is sleeping on the job. Rais anatakikana kuagiza zile huduma mubadala, kufanya auditing, kufanya uchunguzi vile ndege zinatoka, vile zinaenda, so that tuweze kueliminate mambo ya fatal crash accidents.
Mimi ningemwomba rais, na kama mwenyekiti wa chama cha Ford Kenya katika Kisii, hii ni serikali yetu, Kenya Kwanza government, asikuwe anaweka wazee katika mambo ya uchunguzi kwa aina yoyote. Atuhusishe sisi vijana katika ile ufafanuzi, ili tuende na sisi tuwasaidie kuangalia kwa kina, kwa sababu ukiangalia vile ndege ilivyoanguka na watu 9 kuuawa na mwingine kunusulika, inatakiwa mtu mwenye ni mchangamufu, mtu mwanaelewa, lakini akichagua wasee wenye wako miaka 50, miaka 80, nadhani itachukua muda mrefu zaidi.